Karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea mada anayosema mwanamke asiyejua kumbadilishia mumewe ladha ya tendo la wanandoa na majanga yake. Sasa mada hii imeletwa na watu wawili tofauti, mmoja mwanamke, mwingine mwanaume. Inasikitisha sana kuona mwanamke ambaye mume wake anakuwa hana hisia na huyu mkewe inaweza kupita miezi miwili mitatu hawajafanya tendo la ndoa. Huyu mwanamke anaamua kuchepuka, akiamini kwamba kuchepuka ndio solution, kwa sababu anaona mwanaume hana hamu na mimi, kwa nini nisichepuke? Kwa nini natongozwa? Lakini mwanamke katika mada hii anaonyesha kwamba no, kuchepuka sio solution, nitafute jibu, na akalipata jibu. Na mwanaume mwingine ambaye amemwona mke wake ameshindwa kubadilisha ladha ya tendo la ndoa, anaamua kuchepuka, huku anasema anampenda sana mke wake. Na ni kweli anampenda, lakini hajui afanye nini kubadilisha hiyo hali ya kuwa na ladha ile ile ya tendo la ndoa ambayo inaboa. Kwa hiyo mwanamke, kwa maneno mengine, ni kwamba anapaswa ajue jinsi ya kubadilisha ladha ya tendo la ndoa. Sikiliza kesi hii kutoka kwa huyu mwanaume. Sema, dokta, mimi ni kaka, umri miaka 34, mke wangu sijawahi kumpiga bao zaidi ya moja, kwani hajishughulishi kabisa. Ila nikichepuka wanawake wanakojoa hadi wanalia na wanarusha maji kama yote. Sasa nikifanya kwa mke wangu hamna kitu, ila nampenda sana, nachepuka tu kwa sababu ya uvivu wa mke wangu. Unaweza kuona na mwanamke ambaye hajishughulishi, yeye anamuita mvivu, anasema nampenda sana lakini nachepuka kwa sababu hanibadilishi ladha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kwake nakuwa naishia goli moja, lakini kwa wengine napiga magoli matatu manne bila shida. Sasa nikuletee kesi ya huyu mwanamke sasa ambayo yeye akaona kwamba kuchepuka sio solution. Anasema hivi, dokta, nashukuru sana kwa kazi yako nzuri tunayoipata toka mafundisho yako hapa YouTube. Mimi kama mwanamke sikuwahi kujua raha ya tendo la ndoa, wanakuita kufika kileleni. Ilifikia hatua mume wangu alipoteza hisia kabisa na mimi. Tuliweza kulala kitanda kimoja hata miezi mitatu inaisha bila kufanyiana. Lakini baada ya kupata shule yako nimeona ladha mpya ya tendo la ndoa, na sasa hivi mimi napenda tendo la ndoa kuliko mume wangu. Yaani hamu yangu inamzidi ya mume wangu, na kila ninapomhitaji wakati wowote ule hakatai. Sio kama ilivyokuwa mwanzoni kabla sijajua pompaya. Sasa unasema pompaya ni nini kwa wale ambao ni wasikilizaji wapya? Pompaya ni njia maalum ya kufinya uume, kumtengenezea mwanaume msuguano wa kutosha anapokuwa na kuingilia. Na anapopata msuguano mwingi mwanaume kwenye uume wake, ndio anapata raha ya kiwango cha juu mpaka anapiga kelele, au anaweza kutetemeka mwili wake na anapizi kiasi ambacho anafurahia zaidi. Sasa hii ni style ambayo kuna video maalum ambazo nawatumia watu wanalipa shilingi 10,000, nawatumia kwa njia ya email. Kama uko WhatsApp una email, nipigie simu, nitakuelekeza email yako iko wapi uweze kuipata. Nimeshawaelekeza wengi sana. Sasa ninachozungumza ni hivi. Mwanaume anapaswa ajue jinsi ya kumwandaa mwanamke. Mwanamke ana maeneo 18 katika mwili wake na kila eneo lina ufundi wake. Na mwanamke anapaswa afahamu kwamba mwanaume ana maeneo 14. Na kuna madoido mengine, moja kati ya hayo ndio hiyo pompaya, jinsi ya kufinya uume wa mwanaume ili apate msuguano mwingi. Sasa kwa maneno mengine ni kwamba unabadilishia ladha. Sasa wanawake wengi hata kuchezea korodani za mwanaume hawajui zinachezewaje korodani. Kutoka kwenye korodani mpaka kwenye tundu la haja kubwa kuna mzizi wa uume, kuna vitu ambavyo inapaswa vifanye pale. Kwa mfano, mwanaume anaishia goli moja, utamsaidiaje arudie goli la pili, la tatu, la nne? Ni wajibu wa mwanaume. Ndio maana Biblia imemwita mwanamke msaidizi. Sasa kutokana na kutokujua, unaona kwamba yote unayofanya ni sawa, kwa sababu hujui mwenzio anamisi kitu gani, na kwa sababu hujui utajiona uko sawa.
Ndio hapo unapoona kwamba mwanaume hana ladha na wewe, hana hamu na wewe, hana hisia na wewe, inapita wiki tatu, mwezi, miezi mitatu hajakugusa, unaona kwa sababu natongozwa, ngoja na nichepuke. Hata hiyo sio solution kutokana na ushahidi wa mwanamke. Mwanamke ametafuta solution yake yeye mwenyewe, sio ya kutafuta mwanaume mwingine. Sasa ni rahisi sana kwa mwanaume kuboreka na mwanamke kuliko mwanamke kuboreka na mwanaume. Napenda uliweke kichwani. Ni rahisi sana mwanaume kuboreka na mwanamke aliye naye. Hajalishi ana makalio mazuri kiasi gani, ana matiti mazuri kiasi gani, ana sura nzuri kiasi gani, ana figure 8, haijalishi. Sasa upo wenyewe kwamba huyu dada amegusa kitu kimoja pia napenda nikizungumzia tena hapa. Ipo mbaya ya kusugua uume. Asilimia kubwa ya wanaume washapitia mchezo wa kujichua, wanaita masturbation au punyeto kwa Kiswahili. Anachezea uume wake kwa mkono wake mpaka anafika kileleni. Sasa ile anapochezea, anapokuwa anajichua, anatumia nguvu kubwa kutengeneza msuguano mkubwa ambao anahitaji apate raha ya kiwango cha juu. Toka nimeanza ofisi yangu hii ya kliniki ya afya mapenzi 2006, kuna wanaume wanne ambao wameshakuja ofisini kwangu wakiwa na tatizo la kujichua japokuwa wanawake. Katika hao wanne, mmoja alikuja live. Katika hao wanne, mmoja alikuja live. Lakini hao wengine walinipigia simu. Mmoja kati ya hao wale watatu waliobakia nilipigiwa simu na mke wake. Sio yeye mwenyewe, sio mwanaume, tena mume wake alikuwa ni mwanajeshi. Mwanamke ndo kamfumania mwanaume anajichua. Sasa kesi kama hizi ziko nyingi sana, wanaume ambao wanajichua japokuwa na mke. Unakuta hana hisia na wewe kwa sababu anafanya punyeto anapoenda kuoga bafuni. Sasa hili limekuwa janga. Sasa mbaya zaidi ni kwamba mwanaume anapoona kwamba hapati msuguano wa kutosha, anaanza kutamani kwenda kinyume na maumbile. Na kasi ya wanaume kutaka kutembea kinyume na maumbile imekuwa ni kubwa sana. Na mwanaume akishaanza kutembea kinyume na maumbile, hana hamu na ile njia ya kawaida. Hizo kesi na zenyewe ninazo. Moja kati ya kesi ambayo ina stand out inazidi zote ni huyu kijana akiwa Nyamanoro mjini Mwanza. Alipata mpenzi wa kizungu mwanamke. Sasa yule dada wa kizungu akamfundisha kwenda kinyume na maumbile huyu kaka. Yule mzungu karudi kwao. Kaka kabakia hapa. Anasema kwamba siwezi kufanya mapenzi bila kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Sasa wanawake wengine wanagoma. Sasa mzungu mwanamke alimfundisha kwenda kinyume na maumbile, akaona utamu wake. Sasa hivi akitaka kwa ile njia ya kawaida hapati hisia mpaka aende kinyume na maumbile. Kwa sababu gani? Akienda kinyume na maumbile anapata msuguano mwingi zaidi na anapata raha zaidi. Kwa hiyo hawezi akatosheka na kwenye uke peke yake. Sasa hii inaleta shida. Utakuta mwanaume hana hamu kabisa na mke wake na anaogopa kumwambia ukweli kwamba siku hizi nimeanza kutembea kinyume na maumbile. Baba mmoja ambaye alianza kutembea kinyume na maumbile ndani ya ndoa ya miaka 7. Mke wake alipoona kwamba mume wangu mbona hana hamu na mimi, kwa muda mrefu alikuwa anavumilia, akaona hapana, ngoja nipekue simu yake. Alipokuta kupekua simu yake, akakuta mume wake anatongoza mabarmaid, anatongoza machangudoa wanaojiuza kinyume na maumbile. Sasa siku moja akakutana na hii kesi. Siku moja akakutana na hii kesi ni kwamba yule aliyemzoea kumpa kinyume na maumbile, yule changudoa, yule kahaba, alikuwa amepata mteja mwingine, akampa namba ya dada mwingine ambaye naye anauza kinyume na maumbile. Sasa wakawa wanajadiliana bei, wanashindana bei na huyu mwanaume. Na huyu mwanaume uchepukaji wake ni anapokuwa kazini, kwa sababu anafanya biashara, anajitegemea mwenyewe. Kati ya saa 3 na saa 6 ndo anafanya uchepukaji wake. Nyumbani anawahi kurudi kama kawaida. Sasa hali kama hii iko katika maeneo mengi sana ya ndoa. Kwa hiyo napenda kuambia dadangu unayenisikiliza, kakaangu unayenisikiliza, utambue kwamba hali hii ipo na unapaswa ifanyie kazi. Tuwasiliane uweze kusaidia video clips na majarida ambayo yatakusaidia kuboresha ndoa yako, uwe ni mwanaume au mwanamke, na video na majarida kwa pande zote mbili. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali naomba usubscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.